Mimi naitwa Cuthbert Charles Njau, ni baba wa kijana ambaye amefariki ambaye anaitwa Castori Cuthbert Njau, ni wakazi wa Sanawari, eneo la Moivo. Mimi ilikuwa siku ya Jumamosi, nilikuwa ni siku ambayo sikuingia kazini, lakini kijana wangu ni mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma Singida. Alimaliza mitihani yake tarehe 6 ya mwezi wa pili, na tarehe 7 alirudi nyumbani kwa ajili ya shughuli kwa ajili ya field. Na kwa bahati nzuri alikuja na barua zake na alikuja kuomba field pale halmashauri ya jiji la Arusha, na alipokelewa na alianza field pale katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Kati. Baada ya hapo kulitokea zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi, na aliomba na alifanikiwa, akapangiwa kituo chake cha kata ya Ngutoto ambaye ni Njiro. Kwa hiyo alikuwa kama mtumishi pale wa muda kwa ajili ya zoezi la kusajili anwani za makazi. Sasa siku ya Jumamosi aliaga, tuliachana, yeye akaenda ofisini. Huwa anatumia gari, ana gari, anatumia gari moja, na aliondoka siku ya asubuhi kwenda kazini, na tulikubaliana kwamba by saa 8 atakuwa amemaliza kazi siku ya Jumamosi, atakuwa amemaliza kazi, atawahi kutoka, maana sio siku ya kazi ya kutwa. Kwa hiyo saa 8 alirudi, lakini wakati huo huo asubuhi tuliachana, mimi nikawa nimeenda kwenye shughuli zangu za shamba. Mimi nikiwa shambani tuliendelea, tukakutana, tuliendelea mchana saa 8 tulifanya, mama yake alifanya mawasiliano naye na kumuuliza, je, umesharudi kutoka kazini? Akajibu ndio, nimerudi kutoka kazini. Uko nyumbani? Akasema niko nyumbani. Akamuuliza gari umepaki? Akasema ndio, nimepaki, liko nje. Kwa limepaki nje hapo. Basi mama yake akawa amemalizana naye, tukaendelea na shughuli za shamba, tukakaa tukaendelea na shughuli za shamba kule mpaka jioni. Majira ya saa 1 jioni tukaanza kurudi kuja nyumbani sasa tukitokea shamba. Wakati wa kurudi tukawa kulikuwa tuna jirani yetu hapa siku hiyo ana harusi ya mtoto wake. Akawa tumefika maeneo ya Moshono, akampigia mwanae simu kumwambia kwamba hebu niandalie nguo, ninyoshe nguo, nikirudi nikija tu nyumbani tuondoke tuende kwenye harusi. Kwa mimi nikawa nimemwambia kwamba mimi sitaweza kwenda, akakubaliana na mwanae kwamba ataenda na mwanae na gari tamuendesha mamake. Basi baada ya hapo tukawa ile simu tulivyopiga ikapokelewa na jirani, yani ile simu yake badala ya kupokea yeye akapokea jirani. Jirani alipopokea akamjibu mamake, maana mimi nilikuwa naendesha gari, mamake ndo alipokea. Mamake akamuuliza, mbona nimepiga simu ya mtoto umepokea wewe, yuko wapi? Jirani alichotujibu jirani alituambia tu mtoto amekatwa siku ya Jumamosi. Hiyo Jumamosi. Akasema mtoto amekatwa, ilikuwa ni majira ya saa 1 kama na dakika 40 hivi. Akasema mtoto amekatwa. Tukawa tunajiuliza amekatwa mguu, labda ni ajali, amepata ajali ya gari au ni. Kwa hiyo tulikosa majibu kwamba ni ajali ya gari amefanya nini, maana aliyetuambia jirani alituambia tu amekatwa. Basi tuliofanya, mimi nikawa nafanya jitihada za kuzunguka kuendesha gari sasa kuwahi. Baada ya kufika Impala, akanipigia jirani mwingine akaniambia tuko hapa Mount Meru, hali ya mtoto sio nzuri, fanya juu chini huko uliko ufike. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikapambana na foleni na nini mpaka nikafika Mount Meru. Nilifika Mount Meru majira ya saa 2 kama na dakika 5 hivi pale Mount Meru. Nilipofika Mount Meru pale nilikuta tayari madaktari wanamhudumia. Lakini baada ya kuangalia Niliona wamemjeruhi, wamemkata bega la kulia hapa na bega la kushoto, lakini wakati huo madaktari walikuwa wanahangaika naye sasa na koromeo, maana walikuwa wamemkata na koromeo, wamemkata shingo. Wakati wame nani, madaktari walikuwa wanahangaika, maana alikuwa anatoa damu sana nyingi, damu nyingi. Sasa wakaona wakawa wanapambana kuhakikisha damu ile inakatika. Basi wakapambana kama masaa 3 hivi. Bahati nzuri ile damu ikawa imekatika, wakabidi wanatakiwa kumpeleka theater kwa ajili ya kufanya operation na kumshona kwenye koromeo pale. Kwa basi madaktari walifanya kazi yao, walijitahidi, wakamshughulikia theater pale. Operation ilichukua kama masaa 4, wakamaliza kwenye majira ya saa, ilikuwa kama saa 9 usiku. Kwa hiyo walimaliza. Baada ya hapo walimchukua wakampeleka ICU, lakini akiwa anasaidiwa sasa na amemwekea oxygen, maana alikuwa kupumua tena vizuri hawezi, wakawa wamemwekea oxygen ya kumsaidia. Walimtoboa sehemu nyingine wakaingiza mpira ule wa oxygen. Tukakubaliana sasa kimsingi tuende polisi kutoa taarifa, lakini wakati huo mgonjwa alikuwa ameshapata huduma. Basi tukaenda polisi. Tushukuru tulifika pale polisi tukapokelewa, tukaandika maelezo. Baada ya kuandika maelezo, tukaeleza tukio lililotokea kwamba kijana amevamiwa na vibaka na wamemkata shingo na kumjeruhi sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo pale walitupa PF3, lakini walielekeza wakasema kwamba hatuwezi kuisaini bila mpaka tuende tukamuone mgonjwa au mgonjwa aje. Nikamwambia mgonjwa yuko theater, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo tulilazimika kutoka na yule askari polisi mpaka pale hospitali Mount Meru, na walimuona mgonjwa na wakajaza ile PF3 wakaiacha pale hospitalini. Baada ya hapo kwenye maelezo ambayo tulieleza, ilionekana kwamba kuna mtu alimpigia simu, yani alimpigia kijana simu akiwa hapa nyumbani, maana alikuwa hapa nje, alimpigia akamwambia njoo uzunguke, akazunguka nyuma mita 200 kutoka hapa kwangu kwenda huko. Alivyokwenda inasemekana alikutana na huyo ni binti. Alipokutana na huyo binti, inaonekana kuna kitu alikuwa anaongea naye, lakini kama vile kijana hakukubaliana naye, kijana akawa anarudi. Baada ya muda mfupi, wanasema kwanza akiwa hapo, wanasema kuna pikipiki ilipita imepakia mtu, lakini wakati huo anageuka sasa na kurudi, anarudi nyumbani, ghafla alitokea mtu kwenye mahindi na kumpiga kibao. Baada ya kumpiga kibao akaamaki. Kwenye kuamaki, wanasema jamaa ndo akajikuta amemkata bega, akamkata na bega la pili. Baadaye inasemekana yule kijana wangu sijui alidondoka, maana walikuwa sasa, hayo ni maelezo ya yule binti baada ya kumfikisha kule. Sasa baada ya kudondoka na yule binti, baada ya kuona ile tukio, yule binti alikimbia, aliyempigia simu alikimbia. Baada ya kukimbia sasa, si akabaki kijana wangu sasa pale mwenyewe. Kijana akajikongoja sasa kutoka pale eneo la tukio kurudi kuja nyumbani.
Majira saa ngapi hapo?
Ilikuwa majira ya saa 1, kama ilikuwa inaenda saa 1, maana hilo tukio limetokea saa 1 mpaka saa 1 na dakika 29. Saa mpaka saa 2 tayari ameshafikishwa Mount Meru. Kwa lakini tukio limetokea kati ya saa 1 mpaka saa 1:30. Kwa hiyo ni kitendo kilifanyika ndani ya dakika 10 tu.
Kwa nani sasa alikuja kumkata koromeo baada ya kukatwa mabega mawili?
Sasa kumkata koromeo hatujui, maana baada ya kufuatilia siku yake ya pili, sasa Jumapili, tulivyotafuta hiyo namba tukaipata hiyo namba ya simu na kumpigia, tukaambiwa ni binti, na kuja kufuatilia tukaambiwa binti anajulikana. Sisi tulichukua hatua ya kwanza, tulirudi polisi pale kuambia bana, kuna binti ambao anasemekana ndo alimpigia simu, anaitwa Dorin, huyo binti anaitwa Dorin. Baada ya hapo tulitoka na polisi tukaja mpaka eneo la tukio, Kufuatilia sasa hiyo simu ambayo tuliambiwa, baada ya kupiga hiyo simu tukaambiwa hiyo simu huyo binti ameacha kwenye chaji ile usiku wa jana. Tulivyoenda kuifuatilia pale ambapo tuliambiwa iko kwenye chaji, yule mtu akatuambia ametuma mtoto asubuhi ya Jumapili kaja kuichukua ile simu. Kwa hiyo tukaondoka mpaka yule mtoto aliyotumwa kwenda kuchukua ile simu, tukamueleza kwamba we ulienda sehemu fulani kuchukua ile simu, akasema ndio. Alikutuma nani? Akasema alinituma Dorin. Dorin alikuja wapi? Wakasema Dorin alikuja hapo jirani, nyumba tena ya jirani hapo, alikuja ndo akanituma huyo mtoto kama darasa la 5 hivi. Kwa hiyo tulivyotoka hapo na askari wakasema sasa kama simu imeshachukuliwa, je, nani anafahamu anako kwa kina binti? Bahati nzuri jirani mmoja hapa alifanya jitihada usiku ule ule akampata rafiki yake na huyo binti, akaenda akamuonyesha kwa kina binti. Kwa hiyo tuliondoka na polisi mpaka kwa kina binti, na tulienda polisi walimkamata yule binti, tukaenda naye polisi pale Central. Sasa chanzo cha tukio la mtoto wangu mpaka saizi halijajulikana, kwa sababu ni hiyo simu tu, yeye huyo binti ndo alimpigia simu. Kwa hiyo mpaka saizi hatujajua chanzo ni nini, kwa sababu kijana ni mwanafunzi wa chuo, amerudi hapa nyumbani ni ana wiki 2 tu. Polisi bado wanaendelea na uchunguzi ili tuweze kujua tatizo ni nini, na atakapobanwa binti, maana kijana wangu ameshafariki, angeweza kupona akazungumza yeye, angeweza kutuambia kitu, labda anawajua na nini kilitokea, labda ni kweli kama anavyosema, labda alikuwa anamfahamu huyo binti na nini. Lakini kijana ameshafariki na wala toka amepata hilo tatizo hakuweza kuongea kabisa, maana alikuwa amekatwa koromeo, kwa hiyo hakuweza kuzungumza chochote mpaka amefariki.
Kwa majina naitwa Baraka Gaspar Keto, ni mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma Singida, pia ni rafiki wa marehemu Kastori. Kwa Kastori, kwa jinsi tunavyoishi naye chuo na hapa nyumbani pia, Kastori sio mtu wa ugomvi wala kusema anapenda ugomvi na watu. Kwa hiyo kwa hili tukio lilotokea lilishtusha kidogo, sababu sio mtu wa kusema ana chuki na kila mtu na ni mtu wa kuongea na watu vizuri. Taarifa hizi za msiba kwanza nimezipokea kwa huzuni kwa kweli, kwa sababu sikutarajia, na nimezipokea leo asubuhi kwa sababu nafanya naye field ofisi moja. Kwa hiyo leo asubuhi nilipofika ndo nikapewa taarifa pale ofisini, kwa hiyo ikabidi direct nije nyumbani. Hili tukio kwa kweli linaumiza, na ningeomba labda polisi wafanye uchunguzi mapema ili hao watu wajulikane, kwa sababu ni kitendo walichofanya wameumiza familia, ndugu, jamaa na marafiki pia.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium,